Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nashukuru. Hiyo ndio salamu yetu Tanzania. Kazi tu, kazi ni kazi. Na niliwaona Wakenya wakati wa kampeni wamebeba wheelbarrows zimeandikwa kazi kazi. Kwa hiyo neno kazi ndani ya East Africa iendelee. Kwanza kabisa, baada ya shukurani kwa Mungu, nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Chama cha Wanasheria cha Afrika Mashariki kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii. Nataka niseme kwamba ni kweli shughuli ya wanasheria, maana mambo yalivyokwenda asubuhi hii hakuna maneno mengi. Maneno mengi yalikuwa kwenye poem, lakini mengine yote yalikuwa ni hivyo, wanasheria hivyo. Kwa hiyo nawashukuru sana. Niseme kwamba ufunguzi wa kongamano la 27 na mkutano mkuu wa mwaka ni heshima kubwa kwangu, na natambua kuwa Arusha hapa ndio makao makuu ya chama chenu. Tena ofisi zenu zipo kilomita chache tu kutoka hapa. Kwa maana hiyo mpo nyumbani. Kama umetoka Kenya, Uganda, South Sudan, Burundi, kokote, DRC, hapa uko nyumbani, makao makuu yako hapa. Na niseme mapema kwamba Mheshimiwa Rais Oundo alipokuwa anazungumza aliomba ekari 10 za land. Sasa hakusema ni Arusha, ni Dodoma, ni Dar es Salaam. Kwa hiyo inabidi ombi lisubiri, nisubiri aniambie ni wapi. Lakini kwa bahati nzuri mkuu wa mkoa yuko hapa. Na this is how I train my wakuu wa mikoa. Ikitoka ombi linamhusu ana react faster. Ameniletea noti, yuko tayari kutoa hiyo land. Tanzania oye! That's how I train my RCs. Niseme hata hivyo kama mama kwamba kwa ukarimu wa Kitanzania naomba nitumie fursa hii kama mama kuwakaribisha nyumbani. Karibuni sana. Lakini nilidhani kabisa kwamba Watanzania wata outnumber mliokuja, ili kila mmoja apate mwenyeji wa kumshika mkono na kumuonesha vichochoro vya Tanzania. Unfortunately, wageni mtashikana wenyewe, muoneshane wenyewe vichochoro, lakini next time watakuwa wengi hapa. Lakini niseme najisikia furaha na fahari kubwa sana kuwakaribisha nyote jijini Arusha, ambapo ndipo makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ilipo, lakini bunge letu la Afrika Mashariki liko hapa, Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu na Watu iko hapa, lakini pia nyinyi wenyewe mko hapa Arusha na taasisi nyingine nyingi nyingi ziko hapa Arusha. Uwepo wa vyombo vyote hivi unaifanya Arusha kuwa sehemu ya lazima kuitembelea kwa yoyote anayetaka kuyaelewa majukumu ya vyombo hivi vya kikanda East Africa. Lakini zaidi ya hayo, Arusha ni kivutio cha aina yake, kwani ni lango la kuingilia kwenye hifadhi zenye mvuto wa kipekee kabisa duniani, na ajabu la saba la dunia liko hapa ndani ya Arusha. Hivyo natoa rai kwenu kutumia fursa ya kuwepo hapa Arusha kutembelea hifadhi zetu ili muweze kujionea maajabu ya nchi yetu na ukarimu wa watu wetu wa Tanzania. Waheshimiwa wajumbe na wageni waalikwa, tupo hapa leo sio tu kwa ajili ya tukio muhimu la mwaka katika kalenda ya Chama cha Wanasheria wa Afrika Mashariki, bali pia kusherehekea maono, uthubutu na dhamira ya viongozi waliotangulia ambao walianzisha wazo la kuwa na chombo hiki takriban miaka 27 iliyopita. Na hapa nataka niwapongeze. Taasisi nyingi utakuta zina miaka mingi, Lakini mikutano mikuu iko less than namba ya miaka yao. Nyinyi ni miaka 27 na huu ni mkutano wa ngapi? Wa 27. Ina maana mmekwenda kila mwaka, mmekwenda kufanya mkutano kama mlivyopanga kwenye katiba yenu.